Nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa
ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeuona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa nimesema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika,
nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe.
Mahali nimefika, nimeona mkono
Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako. Basi
wewe, endeleza. Wewe,
wewe, wewe, wewe. Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe, wewe, wewe Ebeneza, wewe Ebeneza, wewe Ebeneza, wewe Baba, wewe Ebeneza, wewe Ebeneza, wewe Ebeneza, wewe Baba, wewe
Ebeneza, ni Ebeneza, ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe Ebeneza, wewe Ebeneza, Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Amen. Bwana asifiwe. Wimbo wa wiki iliyopita ule tukawa tunataja makabila kule, tunamalizia hapa. Amen. Ninyi wote taja kabila gani? Wewe peke yako. Wachaga, Wapare, Wahaya, Wakinga. Amen. Haya, anzisha ile nitatangaza hapo, hao watapokea. Haya, nitatangaza.
Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Nitatangaza neno lake Bwana
kwa mataifa mbalimbali. Na Wachaga
waimbe na kusifu Bwana, na Wapare
waimbe na kusifu Bwana. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Na Wahaya
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wachaga
waimbe na kumsifu Bwana. Waimbe na kumsifu Bwana.
Tangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali, na Wahaya
waimbe na kumsifu Bwana.
Wasukuma
waimbe na kumsifu Bwana. Na Wanyakyusa
na Wachaga
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wapare
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wapare
waimbe na kumsifu Bwana.
Wa Makonde
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wachaga
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wabena
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wanyamwezi
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wapare
waimbe na kumsifu Bwana. Na Wameru
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wapare
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wabena
waimbe na
kumsifu Bwana. Na Wahaya
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wahehe
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wanyakyusa
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wahaya
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wahehe
waimbe na kumsifu Bwana. Wa Makonde
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wahaya
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wahaya
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wahehe
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wachaga
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wahira
waimbe na kumsifu Bwana.
Na Masai
waimbe na kumsifu Bwana. Waimbe na kumsifu Bwana.
Na Wagogo
Wa Matumbi
Na Wagogo
Na Wabena
Wa Makonde
Na Wachaga
Na Wahehe
Wanyamwezi
Na Warangi
Na Wanyakyusa
Na Wapare
Na Wahehe.
Bwana. Waimbe na kumsifu Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Jumapili ijayo tunatamani huu muda tuliotumia ni mrefu sana. Tunatumia dakika 2 lakini darasa zima unataja haraka haraka. Amen. Amen. Basi tutaabudu kwa ufupi ili mwalimu aweze kuja kufundisha. Karibu.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa, usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, usiyeshindwa na usiyeshindwa. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu
Huyu hapa mwalimu.
usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu
kuwa wewe ni
Huyu hapa ataombesha.
Usiye.
Basi tutulie tuombe.
Asante Mungu kwa siku ya leo ambapo tumefika hapa salama. Naomba utusaidie ambapo mwalimu ataenda kufundisha ikae akilini mwetu na tufanyie kazi. Ee Mungu, naomba mbariki mwalimu wetu ambapo anakuja kutufundisha. Naomba tufundishe maadili mema, asitufundishe maadili ya uongo wala vya vingine na vinginevyo. Amina.
Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Kuimba mmeimba, ila mmeimba kizee sana, yani mimi nimechangamka kuliko nyie. Bwana asifiwe. Amen. Watu wote tuimbe na kumsifu Bwana. Watu wote nitatangaza neno lako Bwana kwa mataifa mbalimbali. Imba tena, changamka, kama vijana tuimbe na kumsifu Bwana. Imba wote na baraka na imbe kaka pale, watu wote. Basi naomba tukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Nyie ni vijana, semeni sisi ni vijana. Vijana wana sifa gani katika Biblia? Vijana wana nini? Vijana wana nini? Sisikii. Vijana wana nini? Nyie mnazo? Basi mkiimba muimbe kama vijana wenye nguvu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Najua kuna joto tunahangaika, lakini naomba sasa nimkaribishe Mwalimu Fine. Naomba wote kwa jinsi ya utulivu kabisa tumpokee kwa makofi matatu, nayo ni Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye hajanyosha mkono anyoshe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Wiki iliyopita tulijifunza nini? Somo gani? Yeah. Usalama mtandaoni. Kwenye usalama mtandaoni tulijifunza vitu vingi. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ninataka kusisitiza tena. Usalama mtandaoni ni secondary, ni kitu cha pili. Kitu cha kwanza ni usalama wako binafsi. Wakati tunazungumzia swala la mwili, tulijifunza juu ya kuoga, kuswaki na vitu kadhalika, vitu kadhaa. Sasa mimi ninataka kuwachokoza kwa sehemu moja. Wangapi huwa wanaoga? Nyosha mkono. Wangapi wanaoga kama walivyokuwa wanaogeshwa na mama zao walipokuwa wadogo? Wangapi? Kwa sababu mama anakusugua mgongo, anakusugua miguu, anakuosha kila mahali. Wangapi wanaoga kwa kiasi hicho?
Mungu awabariki sana. Endeleeni kuoga vizuri sana. Na kumbukeni pia kuswaki vizuri sana. Unapokaa mahali uwe na harufu nzuri na sio mbaya. Amen. Leo tunaendelea na kipande kingine. Nani hana karatasi? Mmoja tu. Yule pale, yule kule nitampa hii hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma somo linaloitwa digital surveillance. Digital surveillance. Kuna mtu anajua maana surveillance? Surveillance. Surveillance, nani anajua? Surveillance maana yake hasa ni kuangalia kwa uangalifu, kuangalia sana, kuangalia kwa bidii, kutazama. Tuko pamoja? Amen. Na nisikiliza. Unapotazama kwa uangalifu sana inaitwa digital surveillance. Amen. Somo hili ni mfululizo wa masomo manne. Somo la kwanza iko usalama mtandaoni. Katika hilo lina kipande cha kwanza, ile neno digital security ya kawaida. Ya pili ni namna tunavyoangalia na kuangaliwa mtandaoni. Neno letu kuu lilikuwa nasema, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana, usalama mtandaoni. Bwana ndiye mchungaji wangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Tukisoma kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 21 na 22 unasema, Yesu akamkazia macho, akampenda, akamwambia, umepungukiwa neno moja, enenda ukauze ulivyo navyo vyote, uwape maskini, nawe utakuwa na heshima mbinguni, kisha njoo unifuate. Walakini yeye akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Kijana tajiri alimfuata Bwana Yesu, akamwambia, nifanye nini niingie kwenye ufalme wa mbinguni? Yesu akamkazia macho, akampenda. Alipomwangalia macho, alimfanyia surveillance, alimwangalia kwa karibu na kwa uangalifu. Akaona kwamba kinachomzuia kwenda mbinguni ni kuwa na mali nyingi na mali imemtawala. Amen. Kwa hiyo Yesu akamwambia, ili wewe uweze kuingia mbinguni, achana na nini? Achana na mali, umfuate Bwana Yesu. Badala yake akakasirika, akaondoka kwa huzuni. Kama ambavyo sisi tunapoambiwa someni kwa bidii, msicheze mtandaoni, msifanye vitu vilivyokusudiwa, mnafanya nini? Mnakunja uso, alafu mnaondoka kwa huzuni, kwa sababu mnapenda sana mitandao. Mitandao sio mibaya, mitandao ni mizuri, inafundisha, lakini kuna mahali ambapo kuna nini? Kuna madhara yake. Kwa hiyo Yesu hutukazia macho na kutupenda na kutuambia tumfuate ili tupate heshima mbinguni, lakini mara kwa mara tunakunja nyuso zetu. Yesu anaongea na sisi kupitia wazazi wetu, kupitia walezi wetu, kupitia walimu wetu, kupitia watumishi, kupitia marafiki zetu, na anatuambia tukazane kwa bidii, kuachana na mambo mengine, tumfuate yeye, lakini tunakunja nyuso zetu. Mungu anatuona na anajua mioyo yetu ilivyo. Ukisoma Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 11, Mungu akamuuliza Adamu, nani amekuambia uko uchi? Je, umekula tunda ile nilikwambia usile? Mungu alimwona nani? Adamu. Kwa sababu Mungu ana macho yaonayo mpaka wapi? Mpaka rohoni. Mungu ana macho yaonayo mpaka sasa anapotuona tufanye nini? Tutii. Tuko pamoja? Katika somo hili tutaona mambo yafuatayo. Surveillance ni nini? Tumeshazungumza. Digital surveillance ni nini? Namna ya kuepuka hatari na umuhimu. Tunaanza na hatari, tunakwenda kwenye umuhimu. Amen. In English, surveillance is close observation. Digital surveillance is the monitoring of digital devices activities, data stored on hard drives or being transferred through digital device in a network. Yale mambo yote yaliyo kwenye vifaa vya mitandao, sawa, tunapoviangalia na kuvichunguza na kuangalia yale yanayoendelea mule ndani, ndio tunaita digital surveillance. Data zinapopita kutoka kwako kwenda kwa mtu mwingine, zinapotoka kwenda mtandaoni, zinapotoka kwenda kwenye network, unapoongea na mwenzako kupitia simu, hiyo inaitwa digital surveillance. Pia zile kamera ambazo zimewekwa, ambazo zinachunguza vitu mbalimbali, hata kanisani kuna kamera pale mbele. Nani hajaona kamera kanisani? Nani ambaye hajaona kamera kanisani?
Zile zinaitwa digital security cameras, security cameras. Zinakuwa surveillance kama mtu anakaa pale anaangalia. Tuko pamoja? Surveillance camera ni ile ambayo mtu anakaa anaangalia kila kinachoendelea. Kama hakai mtu, tunasubiri kuangalia baadaye, tutafanya postmortem, inaitwa digital security camera. Tuko pamoja? Vyote ni kwa ajili ya kuongeza ulinzi. Lakini pia katika kutazama kwa kutumia surveillance, kuna namna mbili za surveillance. Surveillance ya kwanza ni ile ambayo ni muhimu na ya kisheria, ambayo serikali inatumia kulinda watu wake, kuepuka waovu wasifanye mambo maovu na kusaidia wale wema wakae kwenye amani. Upande wa pili ni surveillance ambayo inafanywa na wahalifu. Mtu anakaa anajificha mahali, anaangalia nyumbani kwako, ukitoka anataka kwenda kuvunja. Tuko pamoja? Ziko za aina mbili, moja nzuri na moja mbaya, a criminal one and a legal one. Tuko pamoja? Ya kisheria inakulinda wewe, sawa? Serikali inafanya, vyombo vya usalama vinafanya ili kulinda mipaka, kulinda raia wawe salama. Lakini upande wa pili, na wahalifu nao hufanya surveillance. Tuko pamoja? Na katika surveillance ya wahuni na ya wahalifu, wakati mwingine unapoingiza password yako kwenye simu, anaiba ile password, anaiba simu yako, anakuibia fedha. Tuko pamoja? Kuna watu wameibiwa wakiwa wanatoa fedha kwenye wani kwa wakala. Hiyo inatokana na yule mhalifu anakufanyia surveillance, anajua tabia zako, mwenendo wako na password yako, anafanya nini? Anaiba. Hiyo ndo tunaita criminal surveillance. Tuko pamoja? Kuna ambaye hajaelewa? Ambaye hajaelewa ulize swali sasa hivi niendelee. Yes, mmeshaelewa? Okay. Digital surveillance mara nyingi inafanywa bila wewe kujua, inaendelea tu, inafanyika. Na kwenye hili la digital surveillance kuna vitu muhimu sana vya kuangalia. Wewe unafanya nini mtandaoni? Unaweza ukaona kwamba leo unachokifanya hakuna anayekuona, lakini juzi nilisema ukiwa mtandaoni you are never alone, you are never, hauko peke yako. Ukiwa mtandaoni hauko peke yako, hata kama mzazi wako hakuoni, hauko peke yako. Huo mtandao unatumiwa na watu wengi mno, na hao watu wengi wengine wana monitor unachofanya. Tuko pamoja? Mitandao kazi yake mojawapo ni kuangalia kinachofanyika ili watu wawe salama. Sasa wewe ukifanya uhuni huko ndani utaonekana tu, ni siku yako itakuwa haijafanya nini? Haijafika. Kuna watu wanapiga picha nzuri wanaweka mtandaoni, fine. Kuna watu wanapiga picha mbaya wanaweka mtandaoni. Zile mbaya na nzuri zote zina maana. Sasa wewe ujikute umepiga picha mbaya, ukaendelea na maisha, ukasahau, ukawa mtu mzima. Siku unakwenda kuomba kazi, ukakuta picha yako mbaya. Ikakufanya nini? Ikakuzuia kupata kazi. Siku unataka kuja kuwa mchungaji, wewe utakuwa mchungaji wa namna gani ulipiga picha chafu chafu namna hii? Kwa hiyo tujilinde sana sana na vitu tunavyovifanya. Lakini ukishakuwa mtu wa Mungu, hivyo vitu havipo. Tuko pamoja? Ndio maana tunasema kaa nyumbani, kaa nyumbani, kaa nyumbani ili uwe nini? Uwe salama. Ukikaa nyumbani mwa Bwana unakuwa ukifata utaratibu wa neno la Mungu, ukifata sheria za nchi unakuwa salama. Tuko pamoja? Tuangalie kesi chache za kwenye simu, chache tu. Mara zote unaponunua simu yako au kama una simu, kuna kitu kinachoitwa International Mobile Equipment Identifier, IME. IME huwa zinatumika kutambua kifaa chako kinachotumika mtandaoni. Kila simu ina namba hii na kila line ni unique, kila simu ni unique. Tuko pamoja? Angalau watu wanaweza kafoji namba za simu, lakini kifaa cha simu huwezi kufanya nini? Kufoji. Huwezi kufanya nini? Huwezi kufanya nini? Na kwa sababu huwezi kufoji, kile kinatambulika dunia nzima, hiki kimoja, kila namba moja, kifaa kimoja. Kama ambavyo wewe sura yako, sawa, mboni ya jicho lako na alama yako ya kidole ni moja kuanzia duniani mpaka mbinguni. Hivyo hivyo namba ya simu ni ngapi? Moja. Na inatengenezwa moja ili kinachotokea kwenye ile simu, kinachofanyika kwenye ile simu kijulikane. Sasa wewe ukileta ujanja wako ukadhani huonekani, kwa sababu kifaa chako cha simu ni kile kile, utafanya nini? Itajulikana tu. Na ukifanya ukatupa laini ya simu ukatumia nyingine, bado itajulikana ni wewe, kwa sababu ukiweka simu nyingine kifaa ni kile kile. Tuko pamoja?
Sasa watu wengi wanakosea. Unafanya kosa, unatupa laini ya simu, unaweka nyingine, unaendelea. Bora hata ungetupa na simu nzima. Lakini hata ukitupa na simu nzima, kuna namna ya utaalamu wa kurudia wewe. Tuko pamoja? Kwa sababu simu yako inakaa kwako na simu yako inapokaa kwako kwenye minara hii yote, we najua simu fulani iko mahali fulani, umbali gani kutoka kwenye mnara. Na ukiwa na minara mitatu, kuna kitu kinaitwa triangulation. Triangulation, unachukua mnara wa kwanza na wa pili na wa tatu, ukipima distance unapata point ambayo mtu yupo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hamjanielewa? Narudia tena. Mwalimu atauliza swali.
Kuna wanafunzi wako wako busy sana kucopy notes kwenye hii karatasi walionayo. Na naamini umewapa permanent, ndio?
Yes.
Hautawanyang'anya, si ndio?
Yeah.
Sasa sikilizeni kitu ninachotaka kuambia. Kile mwalimu anachozungumza mdomoni kina nguvu kubwa kuliko hicho unachosoma kwenye karatasi. Umeelewa ninachosema? You better listen. Ni vizuri sana kusikiliza. Usihangaike kucopy notes kwenye hiyo karatasi. Hiyo karatasi mwalimu ameprint na amekupa ni ya kwako. Utaenda nayo nyumbani, utaendelea kusoma. Lakini hicho anachokisema hapa hawezi kukiandika kwa maandishi kila kitu mkawa nacho kwenye maandishi. Hata shule kule unakosoma, jifunze kumsikiliza mwalimu sana kuliko kuanza kujisomea kile alichoandika. Tumeelewana watoto? Mmeelewa? Yaani kitu tunachofundishwa hapa kuhusu mitandao ndicho kinachofundishwa hata mashuleni. Huyu ni mtaalamu wa mambo ya IMT, ni mtaalamu wa mambo ya teknolojia ya mitandaoni. Kwa hiyo anachowafundisha hapa kitamsaidia mtu mmoja hapa hata kugrow kwenye hiyo field. Kwa hiyo msiwe darasa hili kama vile unasikiliza tu una pass time, yaani unakuwa kiazi kwa sababu usikilizi. Naomba hivi, hiyo karatasi ni ya kwako, sikilize mwalimu. Tumeelewana?
Amen. Meelewa? Alafu mna bahati, sio kila darasa anafundisha, sio kila mahali hili somo linafundishwa. Inawezekana katika dunia nzima mnafundishwa ninyi tu, inawezekana kabisa wa umri huu. Tuko pamoja? Kwa sikilizeni kwa makini, sikilizeni sana. Simu moja ina namba ngapi? Identification moja. Kwa hiyo ukiitumia popote popote duniani inajulikana simu hii inatumika sehemu fulani. Hata namba ya simu mwanzoni unaweza ukakuta simu kadi moja inatumika sehemu mbili. Baada ya muda ile simu kadi moja lazima ife, kwa sababu sehemu moja ina namba moja tu ya simu duniani. Tuko pamoja? Hakuna namba za simu zinajirudia. Alama za kidole, tunatumia alama za jicho, alama ya uso, kwa sababu uko peke yako, hakuna mwenzako dunia nzima. Tuko pamoja? Usidhani kwamba kuna mtu mwingine ana alama kama, hata mkizaliwa mapacha, alama za kidole zinafanya nini? Zinatofautiana. Unajua hicho kitu? Unajua hicho kitu? Hata ukiwa kizaliwa mapacha kabisa, alama za vidole zinatofautiana. Mnaweza mkauliza mbona kidole kidogo sana, lakini dunia nzima hata kama kuna watu bilioni 8, kila mtu ana alama yake unique ambayo hakuna mtu mwingine anayo. Amen. Kwa hiyo na simu ni hivyo hivyo. Kwa sababu hiyo unachokifanya kwenye simu kitajulikana tu ni wewe, hata kama itachukua muda, lakini mwishoni itakuja kwako, kwa sababu pale unapolala panajulikana. Huwezi ukalala simu ukaacha dukani kila siku, na yule mtu wa dukani akifikiwa kwamba simu ile huwa nakaa hapa, anasema hata sio yangu, ni ya nyumba ile pale ya fulani. Tuko pamoja? Kwa hiyo kitaalam kabisa, kila mtu anayefanya uhalifu mtandaoni anakamatika. Ni kwamba tu labda kwa maeneo fulani fulani hatuna resources za kutosha, hatuna polisi wa kutosha, hatuna utaalamu wa kutosha, hatujafikia viwango hivyo, lakini with time, muda unavyosogea, kila mtu atafanya nini? Atajulikana. Kwa hiyo sidhani kwamba kwa kufanya chochote kwenye simu sawa utapita tu. Kwa hiyo tufanye mambo mema kwenye nini? Kwenye mitandao. Tufanye mambo mema kwenye simu zetu. Amen. Na watu wengine huwa wanasema baba zao chura, kima, sijui nini. Baada ya muda itajulikana tu. Kwa hiyo umemsave ndugu yako, umemsave rafiki yako, umemsave nani kwa jina baya. Kwa sababu gani? Wakati mwingine tunatumia mitandao. Ile mitandao huwa inapeleka majina yetu.
Yaani zile namba zetu huwa zinachukuliwa. Ndio maana inakuuliza, je, unaniruhusu niingie kwenye contact zako? Ikiingia kwenye contact inazichukua zote. Si kama tunaelewana? Kwa hiyo msijidanganye kwamba ukimsave mtu kwa jina baya itakaa tu, kuna siku atajua. Kwa mfano darasa lote hili mkiwa na namba yangu au mkasema yule mwalimu wa ovyo, sawa? Baada ya muda huko nje kuna mtu anajua, ha, kuna mtu anaitwa mwalimu wa ovyo. Halafu mimi nikimpigia simu, mwalimu wa ovyo amepiga simu. Kwa sababu ile namba kubwa ya watu inasave jina langu ndio linavyojulikana mtandaoni. Tuko pamoja? Kwa hiyo we should be very careful how we save names. Ni vizuri sana tukasave name kwa maana nzuri. Na kama kuna mtu mbaya, utaseviwa fundi mbaya. Ukija kuwa fundi ukawa fundi mbaya, kuna watu watakusave fundi mbaya. Mwisho wa siku ukipigiwa simu, ukimpigia mtu simu, he, jina linakuja fundi mbaya. Kwa sababu kuna watu walikuita jina baya kwa sababu ya matendo yako mabaya. Kwa hiyo ukitenda mema haiishii hapa tu, inakwenda mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kila mtu hakuna mtu anayesinzia leo. Juzi kuna watu walisinzia wawili, leo hakuna. Barikiwe sana. Pia mara nyingi sana usitumie audio kama password yako. Usitumie neno kama password yako. Yaani usitumie sauti kusave password yako. Yaani kuna sehemu nyingine unatumia neno kama password. Sio vizuri. Kwa sababu gani? Mtu mwingine anaweza akarekodi afu akafanya nini? Akaenda akalitumia. Kwa sababu sauti si yako. Ni vizuri kutumia namba, vizuri kutumia herufi za kuandika. Kutumia sauti haiko recommended sana, ingawa ipo na inapatikana. Pia kuwa mwangalifu unapoweka picha zako mtandaoni. Halafu kama kitu ukijui usiinstall. Kuna vijana wengi sana wana install games nyingi sana mitandaoni. Ni vizuri sana ukaconsult, hata ukauliza wenzako, game hii inafanya nini? Game nyingine ni hatari. Kuna games zilikuwa zinachezwa na zikaua watu. Unacheza game, unacheza game, unacheza game, unafika mahali inakwambia jifunze kujiua. Kwa una practice kama mchezo. Mwisho wa siku unaambia hivi unaweza ukajiua kweli? Hebu jaribu. Watu wakafa. Vijana wakafa, sio mmoja wa kutosha. Kwa tuwe waangalifu na games pia tunazotumia. Amen. Vitu hivi ni very real. Niwaambie kitu kingine. Unajua Osama bin Laden alikuwa hatumii simu kabisa. Amen. Osama bin Laden alikuwa hatumii simu kabisa. Kwa sababu ukitumia simu tu, ile herufi yako moja ukitamka kwa mdomo na wana sauti yako watajua ni wewe. Kila sauti ni unique pia, kitu ambacho mlikuwa hamjui. Kila sauti haina mwenzake. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapotumia sauti yako mtandaoni ni yako tu, na msizoee pia kutumia alama za vidole kwenye simu zenu. Sio kitu kizuri sana, ingawa ndio kitu most common, kwa sababu hujui inakwenda wapi. Tuko pamoja? Kuna watu walinunua TV kama hii. TV nyingine zina kamera. Mmenielewa? TV nyingine za kamera. Sasa watu wengine wakati wanaoga wanapenda kuweka TV kule mwishoni. Hata wale wenye mabafu makubwa wanaweka TV kule mwishoni, wanaoga kwa furaha, wanaweka na muziki wao mzuri wa Mungu wa nini wana. Kumbe ile TV ina jicho moja inafanya nini? Unaoga TV na kuchungulia, halafu hizo data zinakokwenda hatujui. Tuko pamoja? Kwa tuwe waangalifu pia, nini chenye kamera, tunatumiaje kamera yetu? Wewe unakwenda benki, kuna kamera mahali, halafu unaingiza password yako, hujui kule nyuma ya ile kamera kuna nani. Kwa kuwa waangalifu hata unapoweka password kwenye simu, nini kiko juu yako? Nani anakuangalia? Amen. Hata saa nyingine dirishani usiku ukikaa ndani unadhani uko peke yako, lakini hapa dirishani kuna mtu anakuchungulia. Kwa hiyo should also be careful. Sio vitu rahisi hivyo. Alafu pia kuna wakati mwingine tunawasha GPS kwenye simu zetu. Simu zetu zinaweza kuongoza kwenda mahali. Usiwashe kila wakati. Tuko pamoja? Usiwashe GPS kila wakati. Okay. Baadhi ya matumizi sahihi ya digital surveillance. Hayo niliyosema ni behavior. Nasema matumizi sahihi ya digital surveillance. Kwanza ni kufuatilia na kukamata wahalifu.
Unapokuwa unafanya uhalifu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, umewafundisha vitu kadhaa hapa. Kabla hujaenda kwenye matumizi sahihi, kuna mtu ana swali? Very good. Naomba waulize hivyo kwa lengo, kwa sababu unawafundisha kitu very sensitive.
Okay, karibu.
So kama hiyo TV yenye kamera inakuzoom na kuangalia, kwa nini tunanunua mateknolojia inatuangalia sisi hata hatujui nani anatuangalia?
Sometimes watu wengi hawajui. Idadi kubwa sana ya watu hawajui. Unajua kuna vitu viwili ambavyo ni very important kwenye maisha ya mwanadamu: ujinga na ushenzi. Ujinga, ukiwa mjinga unatafuta maarifa, knowledge. Ukiwa mshenzi ni mshamba mshamba. Yaani ushenzi maana yake hasa ni ushamba. Hata Biblia inasema mtu mshenzi ni mtu mshamba. Unatafuta ustaarabu. Sasa ukiwa mshenzi unakosa ustaarabu. Ukiwa mjinga unakosa maarifa. Kwa hiyo unatafuta maarifa. Ukijua maarifa utauliza maswali muhimu. Haya maswali muhimu yanakulead, yanakuongoza kwenye kipi cha kununua, kipi si cha ni kipi cha kufanya, kipi si cha kufanya. Si kwamba ukiwa mjanja sana ukanunua vitu vizuri sana vina maana sana kwako. Vingine havina maana kabisa, vingine ni upotofu kabisa. Umenielewa? Kwa knowledge is power. Usipokuwa na knowledge utanunua TV itakuangalia kila siku asubuhi, kila siku mchana, kila siku, na itapeleka. Hasa ukiunga na internet. TV nyingi zinaita smart. Kwa hiyo zina internet ndani. Zile zenye internet hazikai bure. Tuko pamoja? Na hata kuweka CCTV nyumbani, kuna watu wanazihack, wanaingia kwenye zile CCTV, wanaiba taarifa zako, wanakuangalia asubuhi, mchana na jioni, na wanaweza kuzizima pia. Kwa lazima ununue, ujue pia unaponunua CCTV unanunua aina gani, ina usalama kiasi gani kabla hujafunga. Na wengine wanataka ukinunua leo uweke kwenye simu hapo hapo ili uweze kuangalia nyumbani kwako kwenye simu. Lakini unapoweka kwenye simu wewe, kuna mtu mwingine naye anaweka kwenye simu yake. Kwa sababu sio wewe uliyetengeneza ile system. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu. Ndio maana we take responsible kwa vitu tulivyonunua sisi. Lakini pia yale makampuni yanayotuuzia we take them responsible. Kampuni iliyokuuzia inatakiwa responsible kwa kitu ilichokuuzia. Ikueleze uzuri wake, ubaya wake, wema wake, uovu wake, na inaweza ikatumikaje kihalifu ili kulinde na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Mwingine mwenye swali? Yes. Na? Unasema yes. GPS. Ehe. Haisaidii. Kwenye GPS unaweza ukazima saa yoyote, inaweza kazima na mtu yoyote. Sio kinachosaidia. IMEI yako ndio inayosaidia. GPS inakusaidia wewe kukuongoza kufika mahali. Ukiwasha zaidi, wahalifu nao wanaingia hapo hapo. Ndio maana nasema ukimaliza zima mpaka utakapohitaji tena. Umenielewa? Kutafuta simu yako sio hiyo. Simu system nyingine ndio inatafuta simu yako. Kwa sababu sio somo la leo, sitakwenda sana upande huu, lakini simu yako inaweza ikapatikana ikipotea kwa sababu IMEI yake ni unique. Hata ikiibiwa sijui Lebanon, sijui Pakistan, sijui wapi, ikija hapa kama inatafuta utapatikana tu. Umenielewa? Swali jingine?
How can you prevent yourself? How can you prevent, if there is a camera in your phone or in your TV, and example, you caught your TV having a camera or someone is watching you, what should you do?
The first thing, when you buy a TV, it has specifications. Kila TV ina specifications zake. This TV has camera. It tells you that this has camera, isn't it? And when you know that this has camera, you have to know how to use that camera or not to use it. How to prevent the camera from being activated, not activating the camera. Kwamba wewe ujue namna hii ni kamera iko kwenye TV yangu inafanyaje kazi, namna ya kuizuia isifanye kazi. Sisi wajanja, ukiwa na, unaona hii hapa, hii ina kamera hapa, lakini nikiwa situmii nafanya nini? Nafanya nini? Nafunika. Kwa hiyo watu wote wajanja, ukiwa unatumia laptop siku hizi, Ukienda hata ofisini kwa mtu unakuta kwamba ameweka plaster hapa kwenye kamera. Yaani anaweka plaster ili isifanye nini? Hata kama mtu akiweza kuingia kwenye ile kamera asifanye nini? Asiweze kumuona. Tuko pamoja? Simu nyingine zinakwambia microphone yako inatumika. Yaani kuna simu inakwambia microphone yako inatumika. Wewe hutumii kamera, simu wala simu haifanyi kazi, lakini kuna mtu huko mtaani amewasha microphone yako anakusikiliza. Tuko pamoja? Lakini sio hivyo tu. Nani anafahamu kitu kinachoitwa Alexa? Alexa, wangapi wanafahamu Alexa? Haya. Alexa ni kama speaker, inakaa hapo unauliza maswali na kujibu. Wakati Alexa iko mezani, ina power. Ukisema Alexa, inakwambia naam. Ina maana toka asubuhi ilikuwa inakusikiliza. Tuko pamoja? Yaani imekaa kimya, haisemi chochote. Labda akaja rafiki yako ofisini anaitwa Alexi. Anambia, Alex karibu. Alexa naye anakuambia naam, ulikuwa unataka kusemaje? Maana yake ni kwamba toka asubuhi ilikuwa inafanya nini? Inakusikiliza. Vitu kama hivyo lazima ujue vinavyofanya kazi kabla ya kuona ufahari wa kuviweka ofisini. Watu wengi wanavyo kwa sababu ya ufahari, lakini je, ni kitu sahihi kuwa nacho? Kwa sababu kinasikiliza zaidi ya unavyotaka. Saa ambayo ukisikilizi kichomoe kabisa kinyime wa umeme, na ukiweza kificha kabisa huku chini. Tuko pamoja? Vinginevyo utasikilizwa asubuhi mpaka jioni. Tuko pamoja? Lakini pia kwenye level ya juu, if kama ni mtu mkubwa na cheo chako na madaraka yako, kuna vifaa maalum vya kusweep, inaitwa kusweep, kusafisha ofisi yako, kujua kama kuna kamera, kujua kama kuna microphone, kujua kama kuna nini. Hasa mataifa na mataifa yanasikilizana sana. Sasa ili usisikilizwe, una sweep ofisi yako, unaisafisha ili microphone zote zilizopo zifanye nini? Zijulikane na kuziondoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Mnanielewa kidogo? Swali jingine?
Mwalimu, labda kwenye kuongezea, siongezei mimi, labda unisaidie. Na juzi baada ya mtandao wa kwenu kule kukata, balozi wa Marekani ukatangaza kucancel appointment zote. Kuna uhusiano wowote na hizo issue za catch information?
Sana sana. Information yako yoyote iko mtandaoni, na kama hakuna mtandao siwezi nikakupa passport, siwezi nikakupa visa. Yaani ruhusa ya kutembelea nchini kwangu lazima nikufahamu wewe, na ni pamoja na kufahamu kama una uhalifu, una uhalifu, umeshafungwa, hujafungwa, ulishakufanya nini na nini na nini. Hata kazi yako ipo kwenye mtandaoni. Sasa ukienda ubalozini hawana mtandao, ni kama wamefungwa, hawana macho, hawakuoni. Umenielewa? Kwa hiyo wanafunga ubalozi kwa sababu hawawezi kukuassess, hawawezi kufanyia tathmini. Mpaka watakapopata mtandao hawawezi kufanyia tathmini, na ndio matumizi sahihi. Kwamba mtu, kwa mfano, ukisikia mwalimu Phineas Lema anakuja kufundisha hapa, unaweza kuingia mtandaoni ukasema huyu Phineas Lema ni nani? Tuko pamoja? Ukafahamu details zake kabla hajaja darasani. Ukipangiwa chuo kwenda kusoma na kitafuta kile chuo mtandaoni, unasema chuo kinaitwaje? Ni part ya surveillance in a way. Ulikuwa na swali?
I have a question, but there's this some experts, right? They sometimes they save some networks in their tablet. So example, the network has a problem, they may still have network because they saved something. So it may still not prevent you to get
When you talk of a network issue, I get you. When you talk of getting a network issue, network, ukisema network ni mtandao wa ndani kabla ya nje. Na hata mtandao mkubwa kabisa nao unaitwa network. Yaani kompyuta zote na simu zote zikiungana kwenye internet inaitwa nao network. However, kwenye network zote kuna watu wazuri na wabaya, na kuna vitu vizuri na vibaya. Ndio maana kila mtu ana unique password, ana unique number inaitwa IP address. Kila kitu kinachoingia kwenye mtandao kina internet protocol address ambayo ni namba ambayo ni yako tu. It can be a dynamic number, inabadilika kila siku, lakini ni yako. Unakuwa assign la asubuhi labda inatoka jioni. Na katika hiyo, ili uweze kufanya chochote, kubrowse, kufanya nini, lazima utumie hiyo namba. Sasa kwenye network yoyote, iwe ya ofisini ya wapi, Kuna authority. Ili uweze kuingia kuna vigezo ambavyo lazima utimize. Na usipotimiza vigezo huingii. Ila wataalamu wengine wanaitwa hackers, wale wahalifu wa mtandaoni, sometimes wanaweza wakaingia. Ndio maana tunasema uwe na monitoring. Uwe network yako unaifanyia monitoring ili kukitokea chochote ambacho sio cha kawaida uweze kufanya nini? Kukiona. Na kuna mashine za kufanya hivyo, zinakusaidia kuangalia wewe, zinakuletea taarifa tu, kama Cyberoam, kama Cisco routers. Tuko pamoja? Tuendelee kidogo. Okay. Swali la mwisho afu tuendelee.
This last point says that also turn off your phone when you're not communicating or you don't want to be seen. I didn't understand.
Kama huna shughuli yoyote na simu, zima. Kama huna shughuli yoyote na simu, afadhali uzime. Ukizima simu yako uta preserve power, kwamba itakuwa salama. Lakini pia ukizima simu yako, kama kuna mtu alikuwa anaitumia vibaya huko nje huko, atashindwa. Tuko pamoja? Kwa sababu nimewaambia sometimes unaweza kukuta hatuna, sio watu wengi wenye tools za kuangalia kama simu yake microphone iko on. Tuko pamoja? Na microphone inakuwa on tu simu yako ikiwashwa. Kwa hiyo kama hutumii simu, si afadhali uzime? Kama hutegemei kupigiwa simu wala kupiga simu, zima simu yako. Vinginevyo itakusikiliza na wewe. Tuko pamoja? Yeah? Sasa ugombezwe na mama alafu mimi nasikia. Si nitakuja hapa nitakusema. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua tunashangaa kwa sababu sisi tumezoea simu iko on all the time, na ni kwa sababu hatuko informed. Ni kwa sababu hatuko informed. Nye hivi mnapata ufahamu ambao wengi hatuna kabisa. Hatujui kama kuna mtu anaweza kutufuatilia. Hiyo kitu inaitwa surveillance. Sisi hatujui kwamba kuna criminals wanaotufollow up, lakini ni kweli tumeona simu zetu zikiibiwa na zikitumika vibaya na hata hela zinaibiwa kwenye simu. Si mnasikia hizi habari jamani? Lakini leo mmeona pale kuna mtu amehack hata namba ya mchungaji na kutaka hela zitumwe kwake. Si mmeona? Namba anayoiandika pale inaweza ikawa kabisa ni namba ya mchungaji Eliona Kimaro, lakini hiyo hela haitafika kwa Eliona. Mnaelewa? Kwa hiyo tunapojifunza hapa hivi vitu, nyie mna grow kwenye ulimwengu wa teknolojia ambao hauna mipaka, yani the world is not, haijafungwa sijui Tanzania sijui wapi, yani dunia nzima is operating in the same sphere. Kwa hiyo msipokuwa na ufahamu wa kutosha, yani nyie ndio mtateseka kuliko sisi tunaozeeka, kwa sababu sisi era yetu imeanza bila teknolojia, tumekutana nazo huku njiani. Nyie mmezaliwa nazo, si ndio jamani? Mmezaliwa nazo na zinaendelea kugrow kila siku. Mwalimu amesisitiza sana umuhimu wa kuwa unajua specifications za kitu ulichonacho. Tanzania tunatia hasira kwa jinsi tulivyo wavivu wa kusoma. Mnajua hicho kitu nishasema tena. Hatutakagi kwa, yani hatutafuti kujua maarifa. Mwalimu ameongea habari za kuhakikisha unapata knowledge. Knowledge is power. Je, unajua hiyo simu yako inafanya nini? Unajua ina uwezo gani? Hivyo vitu vyote mwalimu anavyovisema, wengi hatujui hata kama kuna kitu kinatusikiliza kwenye simu, tunadhani sisi tu ndio tunaimonitor hiyo simu na kuitumia, lakini kumbe kuna jinsi ambavyo kwa jinsi ya simu hizo tunaweza kufuatiliwa kwa karibu na watu wema au watu wabaya. Hata position hizi tunazosikia watu wanakuwa appointed ni baada ya kufuatiliwa sana kwa karibu, na kinachosaidia wajulikane kwa karibu ni simu zao wenyewe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo naomba tusikilize kwa kumaanisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wote mpo? Wote mpo? Hawajanyosha mikono ambao hawapo. Ambao nani hajanyosha mkono? Tuko pamoja. Tunaendelea. Nimesema baadhi ya matumizi sahihi. Ya kwanza, kufuatilia na kukamata wahalifu. Kama ambavyo watu wema wanakuwa salama, wahalifu hawako salama mtandaoni. Ni rahisi kuwakamata kwa sababu kila simu inapofanya activity inajulikana iko wapi. Wahalifu wengi sana wanakamatwa mtandaoni kwa sababu wanakamatwa kwa sababu simu zao zinaongoza wale wanaowatafuta kuwapeleka pale walipo. Tuko pamoja? Tukifuatilia simu ya mhalifu tutajua simu hii ilikuwa mahali fulani uhalifu ulipofanyika. Hii simu iko mahali fulani na huyu mtu amepotea, lakini kwa sababu ana simu tunafanya nini? Tunamkamata. Cha pili, kufuatilia vifaa vyetu kwa usalama wake. Unaweza ukainstall SIM card na nani kwenye gari Ukawa unafuatilia gari yako kuhakikisha kwamba iko salama, pikipiki nini, kila kitu, hata pochi yako unaweza ukaweka kitu ukajua pochi yako iko wapi. Hata begi lako unaweza ukaweka kitu ukajua kiko wapi. Vingine ni vidogo sana, labda next week nitakuja nacho kimoja cha kuonyesha kwamba unaweza ukaweka kwenye begi lako tu, hata kwenye nguo ukajulikana uko wapi. Kwa hata mhalifu anaweza akakuwekea mfukoni akakufuatilia. Tuko pamoja? Kwa sababu ni kidogo sana, hata ni kidogo kuliko hela ndogo kabisa. Ni shilingi ngapi? Shilingi 50. Basi kidogo kuliko shilingi 50. Anakuwekea mfukoni, anakufuatilia. Tuko pamoja? Kwa hiyo sio kwamba tu tunaweza kufuatilia, pia tunaweza kufuatiliwa kwa vitu hivyo hivyo, na ikiwa kihalifu ni hatari zaidi. Pia vinatusaidia kutuongoza njia. Kuna kitu kinaitwa Google Maps, kile kifaa kinakuongoza mpaka unapotaka kwenda. Pia kuna watu wanakulaga nini, kile chakula kinachoagizwa kinaitwa nini? Unapiga simu kinaletwa nyumbani. Nani anajua kinaitwa nini? KFC, eh? Unapiga simu KFC unakuletea nyumbani. Unadhani wanafanya nini? Wanatumia hiyo GPS. Tuko pamoja? Unaambia nipe location. Si Bolt, si kitu gani, vyote hivyo inatusaidia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Mnanielewa? Kwa wale wanaokula KFC, lakini kwa sisi ambao hatuli KFC, tuna nafuu. Vitu muhimu sana vya kuangalia. Vitu muhimu sana vya kuangalia. Digital surveillance ni kitu kizuri sana. Kinakusaidia kuwa salama. Watoto wengi wa Ulaya wanaokwenda shule wanawekewa saa ambayo ina GPS ili kila saa mzazi ajue yuko wapi. Watoto wengi wa Kiswahili wanapotea kwa sababu hawana namna ambavyo wazazi wao wanafanya nini, wanafuatilia. Lakini katika hao wa Ulaya pia ambao wanawekewa na vifaa kabisa, na wao wanafanya nini? Wanapotea pia, kwa sababu wale wahalifu na wao wana mbinu zao za kufanya nini, za kufanya uhalifu, ingawa watakamatwa mwisho wa siku. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapojifunza vitu vya maana, usijifunze vitu vya ovyo, vitakupeleka upotevuni. Tuko pamoja? Kwa hiyo whenever tunapotumia digital surveillance inatusaidia sana kwenye kulocate vitu vilipo. Inatusaidia kwenye kutrack vitu. Hata mabasi yanapokwenda mikoani kuna spidi ambayo lazima yatimize. Yakizidisha spidi hiyo anakamatwa kwa sababu yanakuwa monitored, yanakuwa surveillanced. Tuko pamoja? Na surveillance ni neno la Kifaransa. Watch over. Survey, watch, lance over. Kutazama juu, kutazama kwa karibu, kutazama kwa uangalifu. Kwa hiyo usiogope kutumia hilo neno, lakini tumia kwa uangalifu. Usiogope kukumbuka hilo neno, lakini kumbuka kwa uangalifu. Unapokumbuka kihalifu na uhalifu unakufuata. Juzi niliwaambia you should behave yourself. Lazima muwe na adabu na mnavyowaza na mnavyofikiria. Sawa? Nikawafundisha juu ya mwili, nafsi na roho. Nafsi yako ikuongeze kufanya vitu vyema. Na leo ni siku ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo roho yako inawasiliana na nani? Na Mungu kwa kutumia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anashuhudia ndani yako. Ukijaribu tu kufanya uovu, Roho Mtakatifu anakushuhudia kama una Mungu ndani yako. Lakini kama una shetani, Mungu amekufa ndani yako, wala utasikia. Na usikii leo. Ukishazoea kusikia uovu, Roho Mtakatifu anaondoka ndani yako. Tuko pamoja? Kwa tujifunze kumweka Roho Mtakatifu ndani yetu na kujifunza kuongea naye na kumuuliza niende. Na mara nyingi kwenye uovu tunaonywa ndani yetu kwamba tusifanye kitu. Kama ambavyo Roho Mtakatifu anatuonya, anatufanyia surveillance na kutuonya, na si wenyewe tuitikie huo wito na kuonyeka. Amen. Lakini mkishupaza shingo itafanya nini? Itavunjika. Ukishupaza shingo itafanya nini? Yes, shingo iko suppose kuwa ina move, sio inakaa namna hii. Kwa hiyo ikimuvuzishwa kwa nguvu inafanya nini? Inavunjika. Kwa hiyo usikaze shingo kwenye kumsikiza Roho Mtakatifu. Msikilize na muelewe na mfuate. Na kama bado sauti ya Roho Mtakatifu haijaingia ndani yako, mlifundishwa kuomba hapa. Hamjafundishwa kuomba? Wangapi walifundishwa somo la kuomba? Kuomba kwa kumaanisha waliofundishwa kuomba ni wachache sana. Kumbe ni wote. Okay. Kuomba kwa kumaanisha Yes, ombeni kwa kumaanisha, muombeni Roho Mtakatifu awaongoze. Mnapoomba Roho Mtakatifu anawaongoza, mnakuwa salama, na hata surveillance yoyote ya kihalifu haitakaa ndani yenu wala haitawafikia. Lakini msipoomba, msipomsikiza Roho Mtakatifu, uovu utaambatana na ninyi. Amen. Kuwa salama kwa mambo yafuatayo. Put your trust in God. Tulisema Bwana asipoulinda mji, walindao wafanya kazi bure. Mtumaini Bwana wala usitegemee akili zako mwenyewe. Nikasema always consult, kila wakati uliza. Kama una hakika uliza. Kama unahisi kwamba njia anayoendea sio, uliza. Kama umepotea njia uliza. Lakini never trust a stranger. Usimwamini mgeni, hata kama ana neno zuri sana, hata kama anakutaja jina lako na la baba yako na la babu yako na la mjomba wako. Au mjanielewa? Kwa sababu kwa kuwa surveilled, unapofanyiwa surveillance ni pamoja na wale watu wanakuchukua data, jina lako, la baba yako, la kaka yako, la dada yako, la babu yako na babu yule na alipozaliwa babu yako na vyote hivyo, halafu anatumia hiyo kufanyia uhalifu. Kwa never trust a stranger. Mpe nafasi ndio ya kumsikiliza, lakini akilini mwako sema huyu ni mgeni, huyu ni mgeni, huyu ni mgeni. Na trust is always gained. Hata wewe usiende kwa mtu ukataka kuamini siku hiyo hiyo. Jenga uaminifu. Jenga uaminifu. Kama hujengi uaminifu, hutaaminiwa pia. Tumesikilizana? Hebu sema never trust a stranger. Usimwamini mgeni. Ndio, usimwamini mgeni kwa sababu hujui mada yake, hujui lengo lake, hujui amekuja kwa sababu gani. Hata yule mzuri sana. Hata kanisani kuna wahalifu, umesikia? Au ni mimi nimesema? Si mchungaji amesema pale mbele na katibu wa usharika kwamba kuna nini? Kuna wahalifu na wanaiba simu wako kanisani. Sasa ukimtrust mtu kwa sababu unakutana naye kanisani, imekula kwako saa nyingine.
Mimi naomba niwaambie kitu kwenye ile eneo la kuto kumwamini stranger. Ni jambo la ajabu sana ambalo nimelifanyia mazoezi kwa muda. Na kuaga mimi nina gari, nakuwa barabarani, namuona mwanafunzi anatembea. Hanijui, simjui, namwambia panda twende. Wamekuwa wakipanda wengi kabisa. Almost wote, hakuna aliyekataa. Na hanijui, hajawahi kuniona. Siku moja tulikuwa na kesi ya mama mmoja wa Kiislamu, alikuwa anatafuta mtu yoyote amsaidie kuomba kwa ajili ya binti yake. Yule binti hapa Alimaua, wale watu mnaosoma shule gani, Salma Kikwete. Yule binti alikuwa anasoma Salma Kikwete, alikutana na mama mmoja na gari. Yule mama akamwambia panda nikupe lift, akapanda kwenye ile gari. Iliendeshwa kwa high speed mpaka huko ilikofikishwa ambako yeye hakujui. Kumbe yule mama anafanya kazi za kichawi. Na akamfikisha nyumbani kwake kusikojulikana, na akamfungia kule ndani, na alianza kuwa anamfanyia ukatili mwingi sana. Na ni mbele ya watoto wa yule mama wakiwa wanamjua mamao ni mhalifu sana. Katika kuomba, mtoto mmoja wa yule mama akamwonea huruma yule binti, akamfungulia kwa muda ambao mama yake hana taarifa, akatoka na akapatikana. Nyie mnapenda vitu virahisi, si ndio? Mtu akwambia tu panda lifti, lakini wewe ulikuwa na njia yako ya kwenda shule, si ulikuwa naye? Pengine umepewa na nauli, si ndio? Kwa nini mtu mmoja usiyemjua, baba mmoja au mama mmoja usiyemfahamu, anakuambia panda kwenye gari yake, unapanda? Nimekuwa nawafikisha hao watu pale ninapowapeleka, lakini nimekuwa nikiwaambia njiani, kwa nini umeniamini? Si ndio? Ameshaingia kwenye gari, nimefunga milango, gari hawezi kupiga kelele, si nitampeleka nakotaka. Kwa hiyo mnapofundishwa haya mambo jamani, mwe mnazingatia. Naomba niwaambie hivi, human trafficking is in a very high rate. Watu wanaibwa. Sasa hivi unaibwa na tunataka figo zako, tunataka moyo wako, tunataka kukuua. Shetani is at work. Hizi sio stories, ni vitu vipo. Na ambao wanakuwa targeted ni watoto kama nyie ambao mnakuwa hamjui sana. Kwa sababu wewe mtu anakupigia tu honi titi titi panda. Nakwambia wanatia ndani hao watoto. Naomba hivi mjiandae, mkatae hicho kitu mlichoambiwa. Mmeambiwaje? Don't trust a stranger. Usiamini mtu usiyemfahamu. Hata kama anakuita kwenye lifti, kama umfahamu mwambie asante, nimeshafika au niko sawa, asante. Umeelewa? Kwa hiyo usiamini mtu tu kirahisi kwa sababu amekuvalia sura ya huruma, panda
Mmeelewa?
Mwalimu, dakika moja. Bwana asifiwe. Mwalimu atanisaidia. Kuna issue ya false prophets tunaoisema, lakini leo ulivyofundisha hii kitu unaona kama kuna kitu cha namna hiyo huwa wanafanya. Unahisi mtu ni nabii, lakini kumbe amefanya hiyo digital surveillance, ametafuta data zako, amezijua, kwa hiyo anakuita anakwambia wewe ni fulani. Nakumbuka 2015 kuna jambo lilitokea, mmeshaona vitu vya namna hiyo. Kumbe 2015 uliweka mitandaoni, yeye amekufuatilia tu, amepata data zako, anachukua hela. Hiyo haikuwa issue. Mama alichokisema hapo, Biblia inasemaje kuhusu our strangers? Biblia inasemaje kuhusu Yesu? Yesu anasemaje? My sheep.
Knows my voice.
Alafu amujui huo mstari
They will never John chapter 15.
inasemaje? Inasema kondoo wangu waijua sauti yangu, alafu
Kondoo wangu waijua sauti yangu, sauti ya wageni
a stranger they may not follow.
ya hawatafuata, tena
Wewe how do you follow a stranger? Yaani Yesu mwenyewe anasema hata kondoo, not human being, kondoo tu wale they know. Wewe pita barabarani, ita kondoo wa mtu, hawakufuati. Sasa kuna mwalimu mwenzetu hapa wa Sunday school. What happens to him? Kwenye daladala, na this is real, kwenye daladala ameingia, yuko kwenye fasting siku nzima, ni jioni jioni, amekaa na mtu, amefika kwenye siti, mtu kaja kakaa pembeni yake, amevaa suti tu vizuri, amependeza, kwa sababu huwa tunahisi stranger anavaa vibaya vibaya, lakini yule amevaa vizuri, amevaa suti. Mwalimu akatoa biskuti akasema ni muda wa kufungua jioni baada ya mfungo, akawa anataka kula biskuti yake, akamwambia yule mzee pembeni yake, karibu. Yule mzee akamwambia, na mimi pia nina biskuti yangu, labda kama unataka to exchange. Niambie wewe, kwenye normal circumstance utafanyeje? Ni mtu tu mmekaa naye kwenye siti kwenye daladala, lakini hauna hiyo idea ya kwamba ni mhalifu. Kwa hiyo yeye akachukua biskuti ya yule mzee na yeye akampa yule mzee. Kwa hiyo like exchange ya mtu haujuani. Story iliishia hapo. Alikuja kujikuta hospitali. Hiyo ninayowaambia yuko hapa Kijitonyama. Alijikuta hospitali after 3 days ndio anapata fahamu. Alikuwa na kompyuta yake, alikuwa na hela ya ada 700,000, ameibiwa simu and everything. Kumbe yule mtu baada ya kumlisha ile biskuti ni madawa ya kulevya, akamshusha. Na kwenye daladala huwa anakushika na kwambia nisaidieni kumshusha, ni mgonjwa ndugu yangu, kamshusha kwenye mtaro, ndio alikomwacha, watu wakamuokota. After 3 days alikuja kuamka, yuko hospitali, amekaa mpaka amefika ile stage ya kudondosha mate hivi. Yale madawa yalimwathiri, kasafirishwa nyumbani Moshi. After 2 months ndio anarudi. Na he is my friend, yuko hapa. Usiamini mtu. Mimi na umri wangu mnavyoniona, lakini njiani mimi mtu akiniongelesha, kwa mfano mshakutana na ile unafika tu kituo cha daladala, mtu anaanza kukuongelesha, hawa watu bwana, hizi gari bwana hazifiki bwana nani. Mimi huwa natulia namna hii, ataongea atamaliza, siongei. Mimi sijui kama hiyo ni mbaya au ikoje, lakini nimeshakutana na scenario za design hiyo nyingi na nikawa na hiyo wasiwasi. Wanasema wasiwasi na yenyewe ni akili, hofu sometimes na yenyewe ni akili. Kwa hiyo ukiwa mjanja sana utaibiwa kwenye hayo mazingira. Asante mwalimu.
Amen. Asante sana. Mifano ni mingi, mingi sana. Na tukiingia kwenye mifano hapa itakuwa mifano 100. Kwa hiyo tumeshukuru kwamba tumepewa mifano ya kweli. Sio mifano ya nini? Ya nje huko. Mifano ya jumuiya yetu hapa. Amen. Tuendelee. Never trust a stranger. Never put your trust in devices. Usiamini hivi vifaa vyako, hata usiamini mtandao. Kuna kitu kinachoitwa AI. Kama inavyosema kweli ndio ambapo itaweza kusema uongo. Kwa AI ukitumia akili zako, ukipata akili za mwenzako changanya na akili za mwenzako changanya na never. Usifanye kitu chochote bila kujiuliza we mwenyewe. Akili zako ni muhimu sana, na ndani ya akili zako kama una Bwana Yesu, Roho Mtakatifu atakushuhudia ndani.
Ndio maana nimekuambia pale mwanzoni, put your trust in God. Muamini sana Mungu. Trust in God all the time. Waamini wazazi wako na waamini walezi wako. Hao wote wanakuongoza kuzuri. Kuna watu wanasema kwamba unajua baba yako, maana ya baba ni nini? Nani anafahamu maana ya baba? Baba maana yake ni kichwa cha familia. Kingine mlinzi wa familia, kingine haya, vikoroge vyote hivi vichanganye pamoja kikapu kimoja. Baba ni upendo. Kama Kristo alivyolipenda kanisa, ndivyo ambavyo baba na mama na walezi wako wanavyokupenda, kaka yako na dada yako. Na siku moja ukiona ndugu yako akupendi, muulize, we ni kanisa la Kristo, we ni mwili wa Kristo au we ni wa pembeni? Kwa sababu upendo, kila mtu anatakiwa na upendo. Na upendo ndio unafanya mtu ampende mtu mwingine na amtrust. Usipompenda mtu huwezi kumwamini. Kwa hiyo usije akatoa macho siku ya kwanza ukaanza kumwamini mtu. Hasa wavulana wana tabia hiyo. We dada, samahani, habari gani? Umempenda, umempendea wapi? Mfahamu kwanza. Na kina dada nao wanaitikia, kaka unajua na mimi nilikuangalia nikakupenda. Hapana. Sio rahisi hivyo. Sio rahisi hivyo. Hey. Trust someone. Yaani ajenge uaminifu kwako, umtrust, mwambie kaka, huyu kaka namfahamu. Unajua watu wengi, niwaambie ukweli, watu wengi siku ya kuoa wanaona msichana anamuoa kesho yake. Yes, lakini hakuna uaminifu ndani yake. Halafu unasema Roho wa Mungu amenishuhudia. Roho wa Mungu anakushuhudia leo. Roho wa Mungu anakufundisha kwanza. Amen. Kwa msije mkasema yule dada kwa kweli nilishuhudia kwa ndani, nilipomwona tu nikajua ni huyu, nikamwambia nakuoa. Haiko hivyo. Changanya na zako. Hasa we dada. Dada, wavulana wana maneno mengi. Kwa hiyo kuweni waangalifu. Na bahati mbaya hata wababa watu wazima wanaongea na wasichana wadogo hao. Very dangerous, very ugly. Lakini ndio hali ilivyo. Sasa nyinyi wasichana pendeni hela. Yatawakuta. Nawaambia, nakumbuka, kumbukeni.
Wameguswa. And I love it that it's coming from a mouth of a man. Si ndio jamani? Imetoka kwenye kinywa cha baba, si ndio? Yes. And that is what I want Finn. Nafurahi, Mungu akubariki Finn.
Amen.
Napenda kwamba sio mama tu tunaongea ongea huku ndani. Huyu ni baba, si ndio jamani? Watoto wa kike mmesikia? Ndio. Bwana asifiwe wasichana. Baba karibu, endelee.
Kwa kawaida wale watu tunaowaamini pia tunawapa trust yetu ndio wanaotuharibia. Watu wengi wanaofanya uhalifu nyumbani ni mjomba, shangazi, kaka, dada, ndio wanaotuharibia kabisa. Ukisikia kijana amelawitiwa ni mjomba, ni mfanyakazi, ni shangazi. Ukisikia dada wa watu amekuwa abused sexually ni mtu wa karibu. Wanaowabaka ni watu wa karibu, watu wa nyumbani, majirani, watu ambao tume put trust in them. Trust yetu lazima iwe na question mark. Tuko pamoja? Lazima iwe na question mark. Huyu mtu anafanya hiki kwa nia gani? Huyu mtu ananipa pipi kwa nia gani? Na vitu vyote ambavyo nimesema kule mwanzoni, report. Kila kitu ambacho unakaa nacho, report kwa authority. Kwenye kipindi kilichopita nisema hicho kitu. Usichukue hata kimoja ukasema hiki ni changu. Uliza. Kama baba yako sio rafiki yako, tafuta mtu ambaye ni rafiki yako wa kweli, kama ni mama, lakini wafundishe baba zenu kuwa rafiki zenu. Mambo ya kuita baba dingi dingi yaishe. Mwambie baba kule kanisani nimefundishwa wewe rafiki yangu, ile nakuuliza maswali. Mama wewe unatakiwa rafiki yangu ile kuuliza maswali. Sio ningeenda kumuuliza mtu wa nje kwa sababu sio rafiki yangu. Na hao madingi wa hivyo siwazomee, wapendeni. Lakini waambieni kwamba bila wewe kuwa rafiki yangu, mimi nitamuuliza nani maswali ninayohitaji kunani. Vijana na balehe hapa afu wanashangaa tu. Kwa sababu hajui mtu wa kumuuliza. But your parents are the best. Ndio wanatakiwa kuwauliza maswali. Sasa kuna maswali mengi, kuna vitu vingi vya kuuliza. Mimi sitaki kwenda huko sana kwa sababu sio area yangu sana, lakini ni vizuri kujua kwamba kuna dunia nyingine, kuna dunia za uhalifu, kuna dunia za ubaya. Siwafundishi hivi vitu kwa sababu ya ubaya tu, kuna na wema ndani yake. Hatuhubiri dhambi, tunahubiri neema. Tuko pamoja? Lakini haimaanishi kwamba hakuna dhambi, na tunapaswa kusema kuhusu dhambi.
Not only that, bado kuna cyberbullying. Kuna watu ambao wanakusemesha vibaya, wanakutukana mtandaoni, unakuwa na website yako, unakuwa sio na inaitwa Instagram, inaitwa Facebook. Ipi ni ipi? Instagram, Facebook. Halafu kuna yanashuka matusi, wanakutukana kweli kweli. Usipokuwa na mtu mzima wa kutia moyo na kuelekeza njia, kwani matusi yanatoboa? Hebu wewe hapo unayeongea, matusi yanatoboa? Yeah? Kwa ukitukana unatoboka, panatoboka. Ni wewe tu. Wasichana tu ndo wanaogopa maneno. Wasichana tu ndo wanaogopa maneno. Na wasichana niwaambie kabisa, hata mtu akikutukana haifiki popote. Kama una roho wa Mungu haifiki popote. Kwa msiogope maneno. Mtu mmoja nilimfundisha, nikamwambia unapoendesha gari barabarani usiwe na hasira. Mtu akikutukana mwambie hivi, mwambie kitu rahisi. Mbona hiyo ni tusi la kawaida kabisa? Hakuna jipya jipya kabisa hiki ukiniambia mimi nishangae na mimi. Kwa sababu hakuna neno jipya anyway. Wewe je, mnajua si mnapanda daladala? Yule conductor anaweza kumwambia wewe mama endesha gari, wakati ni baba mtu mzima. Halafu yule jamaa anaendesha gari yake bila hata kuuliza swali. Kwamba lile neno haliumizi, maneno ya mdomoni mpaka ingie moyoni. Ndio maana tunasema linda sana moyo wako ili maneno yasiingie yakaingia yakakuharibu. Mood inaharibika kabisa, umetukanwa ukaharibika mood. Wewe ndio tatizo. Na ni tatizo kwa sababu lile tusi limeingia ndani yako likafanya kazi. Usipoliruhusu liingie ndani lifanye kazi, hutatukanwa hata siku moja ukose mood. Tuko pamoja? Never lose them. Amen, amen, amen. Usipoteze mood kwa sababu ya maneno ya mtu. Poteza mood kwa sababu yako mwenyewe. Nami nitajifurahisha kwa Bwana, naye atanipa haja ya moyo. Furaha inatoka ndani yako, haitoki kwa jirani, haitoki kwa rafiki yako. Eti amenifurahisha sana. Hapana, roho ya furaha imetoka ndani yako. Neno la Mungu linasema furaha ya kweli inatoka ndani ya mtu. Ukiona mtu amekufurahisha una tatizo. Unatakiwa wewe uone kitu, roho yako ifurahi, sio mtu akufurahishe. Alafu umsifie amenifurahisha sana. Kile kitu kinagusa moyo wako, unafurahi wewe. Tuko pamoja? Na huzuni hivyo hivyo, asikuhuzunishe mtu. Asikuseme sio akakutukana akafanya nini, halafu kaanza kununa. Sio issue yako hiyo, ni issue yake yeye. Mtu anapokuudhi ni ili wewe ufanye nini? Mood yako ibadilike. Isipobadilika ukaresist, yake itabadilika. Atakasirika kwa sababu kuweza kuhuzunisha. Tuko pamoja? Ni vitu rahisi kabisa, formula rahisi kabisa, lakini zinakuwa ngumu kwa sababu labda hamfundishwi, labda hamjazoea. Sasa zoea kutukanwa na kuwa normal, kuchapwa na kuwa normal. Of course matako yanauma unapochapwa, lakini mwisho wa siku usamehe pia wale ambao wanawaudhi. Tuko pamoja? Tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunamaliza hivi. Njia pekee ya kuwa salama ni kukaa nyumbani mwa Bwana. Kuna wazazi ambao ni abusive pia. Kuna wazazi ambao wanatesa watoto. Wapo, sio kwamba hawapo. Lakini muombee mzazi wako yule ambao unahisi kwamba anaenda njia ambayo sio sahihi against you. Sasa ukuta unafanya makosa alafu unamwombea, viboko vitaongezeka kwa kuwa mwangalifu. Wewe unafanya makosa alafu unamwombea, Baba katika jina la Yesu, Baba ashindwe kunicha. Ha? Viboko vitaongezeka kwa sababu wewe ndio mhalifu. Tuko pamoja? Kwa hiyo you should be also very careful. Unamuuliza Roho Mtakatifu, je, haya mateso unayopata kweli ni halali au si halali? Kama ni halali, badilika wewe. Kama sio halali, muombe Roho wa Mungu ambadilishe yule anayekuudhi. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukikaa nyumbani mwa Bwana utakuwa salama, utakuwa na amani. Halafu Zaburi ya 23 mstari wa 4a anasemaje? Zaburi ya 23, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, kwa sababu wewe uko pamoja na mimi. Kwa sababu wewe uko pamoja. Saa zote tunapita kwenye, hamjui tu kwa sababu hamna macho ya kiroho. Kila mnapopita kuna hatari 1001. Kuna daladala iko karibu kukugonga, kuna bajaji sijui inakujia, sijui kuna bodaboda inataka kukugonga, lakini Mungu anakulinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu yupo kwa ajili yako. Sio surveillance hizi. Hizi surveillance ziko mbali sana. Kuna mtu anakutupia jiwe afu linaanguka hata huna habari. Wala hujui kwamba ulitupiwa jiwe. Kuna mtu anakutupia ngumi afu unadhani kwamba jamaa alikuwa anajishika vizuri kwenye daladala anataka kukupiga. Kwa sababu Mungu anakulinda, yuko pamoja na wewe. Sasa put your trust in God. Ukishaweka msingi wako kwa Mungu, Of course sio unaweka msingi tu afu utimize yale ambayo Mungu anataka. Tulipozungumza hapa kuhusu Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kuna vitu tulisema huwezi ukamtrust, huwezi ukamchagua Mungu awe Bwana na Mwokozi wako kama wewe sio kondoo wa zizi lake. Au nirudie? Tuko pamoja? Wewe unasema Bwana ndiye mchungaji wangu, wanaolala ni wawili saa hizi, hebu waamke mara moja tumalizie. Nasema hivi, huwezi ukasema Bwana ndiye mchungaji wangu kama wewe huna hufuati masharti ya kukaa zizini. Kwa hiyo hata hayo huwezi pale mwisho anasema waandaa meza mbele yangu machoni wala wanaokutesa utaandaliwa meza, lakini huwezi ukaandaliwa meza kama sio kondoo wa zizi hilo. Tunaelewana? Kwa timiza wajibu wako, timiza nafasi yako, fata nafasi yako, soma neno la Mungu, jifunze kuomba. Na umeshafundishwa sana kuomba. Omba sasa. Unafundishwa. Wangapi wameomba leo asubuhi? Labda niulize hilo swali. Katika roho na kweli, sio maneno. Wangapi wameomba leo asubuhi? Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona. Ombeni na ombeni kwa bidii. Sasa mwalimu amekaa hapa wiki 3 anafundisha kuomba, alafu hamjaomba. Jamani, hivi vitu sio theory, ni practical. Ombeni, ombeni, ombeni. Mtafuteni Mungu kwa bidii. Tuko pamoja? Wangapi ni wastaarabu? Unajua ustaarabu ni kinyume cha ushenzi. Wangapi wastaarabu? Ambaye sio mstaarabu ni mshenzi, nyosha mkono haraka. Kuweni wastaarabu. Jifunze manners, tabia nzuri, desturi nzuri, mila nzuri. Zile mbovu weka pembeni. Tuko pamoja? Wangapi wana knowledge? Lakini niwafundishe kitu. Hakuna kitu kizuri kama kufeel kwamba unahitaji zaidi. Of course, kuhitaji zaidi kuwa mjinga, lakini bora kuwa mjinga ukahitaji zaidi kuliko kuwa mwerevu ukakosa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Tukishatulia tutaomba, tukishatulia tutaomba, tukishatulia tutaomba. Nani hajatulia? Ambaye hajatulia anyoshe mkono. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa ajili ya kipindi hiki na muda huu. Neno lako ni kweli, neno lako ni kuu, linakaa katikati yetu. Tulinde Mungu wa mbinguni na mwovu shetani, tulinde na hila zake. Na sisi Mungu wa mbinguni umetupa maarifa. Maarifa haya yakawe nguvu na utukufu kwa ajili yako Mungu wa mbinguni. Tuzingatie yale ambayo tunayafahamu, yale ambayo tunafundishwa, yale ambayo tunashuhudiwa na Roho Mtakatifu. Mungu wa mbinguni, wale wageni wote wanaopitia katika macho yetu, wao wakutukuza wewe, na wale waovu wote tunakuomba kabisa katika jina la Yesu wapitishe mbali na sisi, maana majaribu ni mengi na mwovu shetani anatumia mbinu nyingi. Kama alimdanganya Eva, Mungu wa mbinguni, sisi ni nani asitudanganye? Eva ambaye aliuona uso wako Mungu wa mbinguni, sisi ni nani tusidanganywe? Lakini tunaamini kwako kuna nguvu na kwako kuna msamaha kwa makosa yetu, ili nasi tuonekane tunastahili mbele zako. Kaa kwetu Bwana, kaa kwetu Kristo. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.